Inazaa hila chonganishi kimfumo. Inazaa hila chonganishi kimfumo kati ya wale walioamua kusimama na sauti ya Mungu katika mfumo. Inazaa hila chonganishi kimfumo kati ya wale walioamua kusimama na sauti ya Mungu katika mfumo. Inazaa roho mbaya, inazaa hila chonganishi kimfumo kati ya wale walioamua kusimama na sauti ya Mungu katika mfumo. Unasema unaongea na watu gani? Naongea habari za Danieli na Dario. Ukisoma Danieli 6 ule mstari wa 14 mpaka wa 16, 14 mpaka 16, itakujulisha mshangao aliyokuwa nao Mfalme Dario. Kwa wale ambao bado wanaandika, inazaa hila chonganishi kimfumo kati ya wale walioamua kusimama na sauti ya Mungu katika mfumo. Hapa ninakupa mfano wa Dario na Daniel. Nimekwambia Daniel sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 16 inazungumza mshangao aliyopata Mfalme Dario wakati wale mawaziri wamemfuata, wanasema unakumbuka ile ahadi, ile sheria na amri uliyoweka ya Kiajemi, neno halibadiliki. Akasema nakumbuka kabisa, nilitia sahihi mwenyewe. Sasa bwana, yuko mtu bwana hajaamua kufuata. Okay, mleteni huku. Akashangaa kumuona Daniel. Kasome Biblia yako. Inasema alitafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anatafuta kumwokoa Daniel. Alishindwa. Alipong'ang'ana namna hiyo, wale wenye roho mbaya wakambana mfalme kwenye mfumo. Wakasema kimfumo, neno ukishaandika na kuweka saini, it is final, huwezi kulibadilisha. Hiyo ndio sheria ya Uajemi. Kwa lugha nyingine walikuwa wanamwambia mfumo una nguvu kuliko wewe, huwezi kubadilisha. Kasoma Biblia yako. Akamchukua Daniel akamrusha kwenye tundu la simba, huku akimwambia Mungu wako unayemtumikia daima atakusaidia. Maana yake nimeshindwa, sina namna ya kukusaidia. Umewahi kufikiri marafiki wawili ambao wanatenganishwa na hila chonganishi ndani ya mfumo, wanauzana wao wenyewe? Umewahi kuona watu wawili waliookoka wanagombana? Umewahi kuona watumishi wa Mungu wanagombana? Umewahi kuona familia wanagombana, yuko tayari kumtosa mwenzake? Umewahi kujiuliza hiyo hila chonganishi imetoka wapi? Lazima kuna mmoja ameokota kutoka kwenye roho mbaya au ile mifumo inayotawala mazingira yao imepitisha hicho kitu, na kazi yake kwamba hawa tumewatenganisha na wenzao kimfumo. Kwa hiyo wakatenganishwa Daniel na Dario, wakabaki timu mbili. Wakasema okay, hii haitoshi, lazima tuwatenganishe na wao kimfumo. Ndio maana kwenye mifumo huwezi kutegemea nafasi ya mtu, lazima ujifunze kumtegemea Mungu, ili usije ukashangaa Dario akikugeuka. Sio kwamba anakuchukia mfumo, kafungwa hivi hawezi kufanya. Anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni baba yako na akashindwa kukusaidia. Usikasirike. Lazima ujue sheria za kwenye mifumo. Mtu hana sauti kubwa kuliko sauti ya mfumo. Ni Mungu peke yake ndiye ambaye ana sauti juu ya mifumo, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliumba mifumo. Ndio maana shetani asingependa sana umtegemee Mungu wako ndani ya mifumo. Na Dario alikuwa amepata ufunuo kwamba niliposhindwa mimi, Mungu wake anaweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua alipokuwa anamrusha kwenye tundu la simba, alikuwa anamwambia sina namna ya kukusaidia, kama ulikuwa unatania juu ya imani yako na Mungu, hapa ndipo penye kipimo.
Kwa sababu mimi situmbukii na wewe kwenye tundu la simba, huko siendi. Imani yako na Mungu wako ndio mtaenda pamoja. Ndio maana lazima ujifunze namna ya kuenenda ndani ya imani yako katika kumtegemea Mungu wako kwenye mfumo wa aina yoyote ile, ili uweze kushinda vitu vyote vinavyotokea pale kwa ajili ya kukwamisha kile Mungu anachotaka.